Tuko tayari kweli kutetea damu za ndugu zetu, tuko tayari kujitoa na kuzungumza kweli, lakini sio kuchumia tumbo, sio watu ambao hawana kazi. Lazima sasa hivi imefikia hatua hizi harakati zifanywe na watu wenye plan B, ambao hakuna makandokando, hakuna vitu vyovyote vitakavyoenda kututoa kwenye mrengo, kwa sababu sio kwamba hapa tunapoteza muda. Haya yote Vladimir, mpaka uko hapa muda huu ni kwa sababu moyo wako uliumia, moyo wako uliteseka kuona yaliyotokea mwaka jana Oktoba mpaka Novemba. Ndio maana uko hapa Vladimir, ndio maana tuko hapa wote. Lakini tumegundua kuna watu waongo, watu ambao hawana tofauti na hao wanaofanya vituko na kufira watu. Yani kwamba watu wengi walikuwa wanatumia hili eneo kama fursa, hawakutumia kama eneo ambalo tunataka tufike mahali. Watu wanasema tujae Discord, lakini for nothing. Vladimir, hili ni uhalisia, for nothing. Kumbe watu wanataka kutengeneza mfumo, wanatanguliza watu wengine mbele, na nilizungumza hili, na ndio maana alikuwa anamtanguliza Trump wa watu huko mbele, lakini huku chini kumbe wanachuma hela, wanampa vijisenti, anaendelea na maisha, lakini huku chini wanachuma hela. Acheni haya mambo, turudi mahali tulipokosea, tusahihishe, tuondoeni. Kama vile sisi tunavyosema hapa, tutasafisha. Hatutataka mtu yoyote mwenye element ya kisiasa, hatutataka mtu yoyote mwenye element za uongo uongo, weka pembeni. Tuzungumze ukweli, mtu na jirani yake. Tuzungumze ukweli, mtu na ndugu yake. Wote waliokuwa wanafanya vitu vya ajabu, kwanza watoke watubu, waseme kweli kwamba tulifanya ujinga, tumeharibu movement. Na angalia huko ground, ndugu yangu Vladimir, watu sasa hivi angalia wauaji wanatoka eti wanaenda kuzungumza na wananchi. Yani kitu ambacho hakiingia akilini, yani azifu kama vile tumelogwa, tunagombana wenyewe kwa wenyewe, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunagawana, tunaongea vitu, kumbe watu wana mambo yao, kumbe watu wana vitu vyao. Sisi tulikuwa hatujui, ndugu yangu. Nakumbuka tulitengwa kipindi tuko kule kwa na Hamaje na Hambo, japo Hambo alikuwa anatukimbia kimbia anatembea huko, lakini tulikuwa tumetengwa. Mimi sijawahi kupanda live ya mtu yeyote. Nashukuru Mungu tena, Mwenyezi Mungu namshukuru sana. Na inawezekana kabisa, ndio maana Mwenyezi Mungu alinizuia kabisa nisiende kwenye live ya mtu mwingine yote, kwa sababu ilikuwa sasa hivi unakuta unaaibika na hawezi kunibloku. Mimi hawajanibloku kwa sababu anajua mimi sipandagi. Sipandi. Mimi kila nikifungua naziona wako hivyo, na nikiingia pale na wanatuma request, mimi sipandi na cancel. Waulizeni mara ngapi mimi na cancel wakinitumia request, sipandi. Kwa sababu najua mimi siwezi kutumia akili yangu vibaya. Siwezi kutumia akili yangu, yani kweli niweke bando langu. Ni simu mpaka hivi, unajua hivi tunavyoongea hivi, hizi simu zinaharibika. Hizo iPhone ndio kabisa, hizo Samsung ndio kabisa. Kila saa ni kuchaji, kila saa ni kuchaji, kwa sababu unapigania nchi, lakini kumbe kuna watu ambao ni wanatudanganya. Nia yao ni kutuumiza sisi. Nia yao ni kuchumia matumbo yao wanakula. Nakwambia hivi, zitawatokea puani. Wakati watu wamekufa huku chini, Vladimir ndugu yangu, watu wamekufa, watu ni vilema, watu hawana maisha tena, watu hawana, yani hawana tena ule, yani wamekosa matumaini ya maisha kabisa. Badala ya kusema basi hizo pesa kama kweli zipo, watu wamechanga. Badala ya kusema jamani, twende huku ground, wale watu waliokufa, kuna watu ambao tunajua kabisa ndugu zao wamekufa na tunawajua. Umeenda mmewasaidia vipi? Harakati gani tunazozifanya sasa? Tunafanya harakati gani?
Badala ya kusema jamani tuwasaidie hawa. Hiyo ndio haki tunayozungumzia sisi. Hiyo ndio tafsiri ya neno haki. Yaani kweli unakula, lakini kuna mtu amevunjika mguu huku chini, lakini kwa sababu ya nchi yake. Ni kwa sababu ya nchi yake. Lakini leo tunaamua kula, alafu watu wanakula, wanakunywa, wanaenjoy maisha, wala hakuna kingine ambacho wanakifikiria zaidi ya kuenjoy maisha, hawana kingine. Haya ndio ambayo tunayakataa, hatuyataki, tunayakataa 100% na hatuwataki, na tutapiga kelele mpaka waondoke kwenye hizi harakati. Watu tusimame kwenye kweli kabisa, watu tupate kama ni, na jana nilizungumza, ni kweli hawa ma CCM, hii serikali ya haramu inatumia fedha, na ndio maana sasa hivi inatumia mbinu ya madawa kulevya ili iongeze uchumi. Haya yamekamatwa basi, na kama wanatumia pesa basi hata sisi sasa hivi itabidi tufanye mipango hiyo, lakini tuhakikishe tuna mikakati hawa watu huku chini, ili zilaana zisije zikatupata. Vladimir, ili hambo tutalaanika sisi. Tuacheni masiara. Hizi damu zikianza kulia hapa, halo halo, tuache masiara. Lazima tuwaone hawa watu huku chini. Mtu yote aliyeumia kwenye Mo 29 mpaka Novemba 3, lazima kama kweli sisi tunapenda haki, hawa watu ni wa muhimu sana. Leo angalia wapumbavu hawa wauaji, eti ndio wanatoka eti wanataka kuwasaidia. Wanawasaidia wanatuchora. Eti Muliro anapita kule Kariakoo, ehe, hivi unanizungumziaje? Unaona mimi nacho, my goodness. Yaani mpaka unataka kupasuka mahali ulipo ukiona. What is this? Where are we going? Tunafanya nini? Tunatengeneza nini? Nini ambacho tunachokifanya, tunachokitengeneza? Kwa nini tunakuwa kwenye mfumo huu? Inaumiza, yani ina uchungu, kwa sababu mimi hakuna mtu anayenijua. Haujui ni nini kilichonikuta, haujui kwa nini nazungumza, haujui kwamba hamjawahi kufanya research, hamjafanya research mkaona. Acheni kabisa nyie, hamjafanya research. Alikuwepo haki hapa, alizungumza jana, sijui ni jana, sijui ni juzi. Mimi niliamua kwenda kufanya research. Niliamua kufanya research. Nikasema nitafanya research. Jamani, watu wameumia. Jamani, huku chini watu wanateseka. Lakini angalia watu tunachokifanya hapa. Watu kweli tunazungumza vitu vya kipuuzi humu, kumbe watu wanasema tupige nondo, tupige nondo, kumbe ni ili tu wanachukua hela huku chini ya carpet, kumbe ni yao ni kuchukua pesa za watu, michango ya watu, wanakula wanakunywa, wakati huku chini. Aloni kuambia hakuna laana kama hiyo tu. Badala ya kuifanya nchi yetu itoke kwenye laana, ndio na sisi tunaingiza kwenye laana. Kwa nini tukubali kuingiza nchi yetu kwenye laana kiasi hiki? Kwa nini tukubali kufanya haya? Kama tumeamua tusimame kwenye kweli, basi tusimame kwenye kweli halisi. Tusimame kwa ajili ya ndugu zetu, tusimame kwa ajili ya waliokufa, tusimame kwa ajili ya wale walioumia, wana vilema, wana kila hivi. Imagine kama wewe unasema wewe ni mwanaharakati halisi, unasema uko Ubelgiji, umeshindwa kuingia hapo kwenye hilo bunge hapo, hata angalau basi mko wangapi hapo? Kwa nini sasa msiingie kwenye hilo bunge? Kwa nini msipeleke hizo taarifa? Kwa nini msiende huko mkasema jamani, Tanzania sisi tunakufa, tunakufa? Simfike pale mweke mikono kichwani kama vichaa. Weka mikono kichwani usema ui, jamani tumekuja hapa tunaomba mtusaidie, kama kweli nia yenu ni njema. Mko hapo mnaishi nje ya bunge la Ulaya, alafu unakuja huko unasema tunapiga nyundo. Mnapiga nondo gani? Nondo ni kitu gani? Mmejenga ghorofa ngapi? Kumbe ni siri tu, mnakula pesa za watu. Kumbe mnakula pesa za watu. Kwa nini msijikusanye huko mkasema hili bunge leo hamuingii mpaka mtuangalie sisi, kwa sababu hatujiwezi, tunauawa na viongozi wetu ambao tunawategemea na wanakaa kutuumiza, ndugu zetu wamekufa, wekeni mikono kichwani. Evidence kila dunia nzima ina evidence. Kwa nini msiende?
mnakuja huku TikTok, kumbe mnakuja mnakula tena hela za maskini wanaochanga shilingi 200 mnakula, mnaacha kuwa hapa wahitaji huku chini ambao waliumia mo 29. Nonsense. Nonsense kabisa. Huu ni wakati sasa turudi, wala sio wakati wa kusema tufanyeje. Hatuwezi tukasema tufanyeje wakati sasa tunataka tusafishe kwanza ndio tuweke vitu vizuri. Lazima tusafishe vitu vizuri, kwa sababu kama hatutasafisha hapa italeta shida. Kwa sababu kama imagine, narudia tena hii point, kama wewe uko Ulaya, bunge la Ulaya liko hapo Ubelgiji, wewe unaishi Ubelgiji, unakuja kwenye live ukinadi kwamba uko Ubelgiji na unaota jua kabisa, alafu unapita hapo nje ya bunge la Ulaya, ulienda umepeleka taarifa gani? Ulishindwa kupeleka taarifa yoyote? Kwani watakuua, watakupiga ukiwa umesimama na bango na unaonyesha kabisa hivi, na tena watakupa nafasi. Yaani sisi tunazungumziwa na wanawake wa kizungu, alafu bado mko hapo mnasema kwamba tunaipigania nchi yetu. Oh, watu wanakula ngozi, wanakula nini? Si bora hata wao wanaokula nyoka na ngozi hawajawahi kuumwa hata na homa, hawajawahi kuumwa hata na mafua, na wanaishi vizuri na maisha yao wanaenda, wanaishi maisha ya kuwinda na wanakula chakula chao. Umeshasikia wakiumwa hata na safura? Wewe unayekula vyakula vizuri vya supermarket, mbona kila siku unaumwa? Nani mjinga sasa hapo? Nani mjinga? Nani mjinga? Tuacheni hivi vitu. Kama sasa tunataka tujue tufanyeje, ni lazima kwanza tusafishe hiki kirusi kilichoingia kwenye mtandao wa harakati. Narudia tena, tusafishe hiki kirusi kilichoingia kwenye harakati cha wachumia tumbo, tuhakikishe wote wanaondoka kabisa, wote. Na ndio maana mimi nilisema, nilishikwa na hasira siku fulani nikasema, yani ni bora nikushike mimi mwenyewe nikufiche mpaka utakapokuwa na akili. Nikufiche ukae hapo utulie. Ukiwa na akili uje tufanye harakati zenye akili. Tutumie akili vizuri. Tuende fronti. Waulize watu wanaopiga nondo hapa, nani ameshawahi kwenda huko chini huko akaja na taarifa iliyokomaa? Ni nani? Ni nani? Mwenyezi Mungu atusaidie. Naomba mtu aendelee, kuna jambo nifanye hapa. Karibu Suleiman, una jambo la kuzungumza kabla hatuja?
Mimi sina la zaidi, lakini cha msingi ni pale pale tu, nitasimamia tu sera yangu ile ile. Live hii tumeamua kuja ku uncover vitu ili tuanze kwenda tukiwa clean, kwa sababu hata maandiko yanasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Pasipo kuifahamu kweli hapa, au kama tunaishi kwa kuogopa ogopa mtu hapa, mtu atatajwa, ili hali tu tuna evidence, mtu atatajwa. Yani hapa mtu atatajwa kabisa, yani yoyote, awe Sama, awe Nuruvazi, awe PFD, awe Patrice, awe Malcolm, awe Fighter mwenyewe, niwe mimi, hapa mtu atatajwa. Na wewe kama unayetajwa unahisi una evidence za kupinga, hapa uje tu upande hapa juu ili uje upingane na hizo evidence. Lakini otherwise hapa hatutokubali kuishi kama live zingine, kwamba leo tutumike kama toilet paper, kesho mtu akishakupangusia kinyesi au akifutia mkojo wake akutupe kwenye tundu la choo afu akuflash. Hii hapana. Hapa ukisikia mtu ametajwa atatajwa kwa evidence, na hauna evidence usije hapa kwa gossip, usije hapa kwa kukisia. Kwa hiyo yani hicho ndio kitu ninachosema. Yani hapa mtu atatajwa kabisa, ni afadhali abaki fighter peke yake, abaki host peke yake kuliko wakabaki hapa wanafiki. Ni afadhali mi peke yangu niondoke, nyie mkaendelea kubaki, alafu baada ya miezi 6 tena mje muanze kuhangaika kutaja fulani alikuwa anatukosea, fulani alifanyaje. Kwa hiyo hii ni live ya ukweli na tumetoka tulikotoka. Hii live host asiseme tumetokea hapa. Hiyo live host tumemwambia kutoka kwenye jahazi na waenga kwamba nenda kafungue live, lakini iwe live ambayo inasimamia ukweli, kwa sababu tunataka kusema ukweli. Kwa kama unataka kuusikia ukweli, Wewe nenda kokote, lakini kama unataka kuusikia ukweli njoo hapa. Hapa sisi tutasema kile kilichokuwa, hatutazunguka.
Suleiman, naomba utoe lecture vizuri. Yaani naomba Suleiman utoe lecture yani vizuri, hatua kwa hatua, ili watu waelewe. Toa lecture vizuri kabisa, yani take your time.
Yaani kwa machache ni hivyo tu, kwa maneno machache ni hivyo tu. Kifupi hapa hatutozunguka, na mmeona jana amekuja kwa heshima, kwa heshima ameongea kile alichoongea. Yaani mtu ana evidence au mimi nilitoka hapa nikakutana na huyu. Kaja dada mmoja hapa anaitwa Aki, sijui nani Aki, nadhani Aki. Kamtaja huyu fighter kwamba nilimtuma sehemu fulani akaonane na mtu fulani, yule mtu nikamtuma, wakamchukua mtu fulani wakampeleka mpaka kwa tram, nikatuma dola, nikatuma Kenyan shillings kiasi fulani, nikatuma kiasi fulani, karibu dola 100, karibu 250,000 za Tanzania. Kwa heshima hapa akaja tena kaelezea C6 amewahi kutumiwa hela na akidanganya kwamba anatorokea Moshi, anakimbilia Moshi. Akaambiwa apige nani video call, anakimbia kimbia. Na mtu aliyetuma yuko hapa, sio gospel. Yani aliyetuma yuko hapa na anayesemwa yuko hapa. Alafu mnataka tuseme kwamba eti tuogope kumtaja C6? Haitotokea hiyo. Otherwise haitotokea. Haitotokea hiyo. Yani kutengwa hatujatengwa. Kama mtu tu ametublock kablock tu kwa akili yake ilivyo, lakini mimi siwezi kusema kwamba nimetengwa kwa sababu mimi nasimamia ukweli na kusimama peke yangu mimi sioni tabu. Naweza nisisimame peke yangu kama hivi movement, lakini mimi nitaendelea kuichukia serikali mimi peke yangu kuliko kukaa na waongo. Kwa hiyo hii live mantiki yake hapa ndipo ambapo neno lisilogoshiwa litasemwa. Yaani hapa hatutogoshi maneno hapa, yani hapa hatutokuja. Kama unataka, kama unafikiri unasubiri kwenda kucheka na kuongea habari za nudes, subiri, tutaenda kule kwenye jahazi kule, tutaenda kuna upande wa pili kwenye jahazi kule tutaenda kuongea nudes, lakini when it comes here, sio Suleiman wa kwenye jahazi. Ni afadhali nikashuka chini nikasubiri kipindi cha jahazi nikapanda muda wa jahazi hapa nikaacha watu waongee, lakini hapa ni sehemu ambapo hosti akizingua atawekwa hapa hapa kikangoni. Hapa ni sehemu ambapo Suleiman akizingua atawekwa hapa hapa kikangoni, na hapa ni sehemu ambapo tutajibishana kwa hoja. Hapa hatuji kujibishana si nani alinitukana, nani ya kunitukana, nani, kwani ungesifiwa ungesema? Hapana. Kwa hiyo hapa tutaongea ukweli. Tukiitaja chama cha upinzani tutataja kwa evidence na tutakwambia, kwa sababu saizi mitandao ipo uzuri wake, tutakwambia nenda ka trace back mwenyewe, alafu njoo utuambie historical background, kuna kipi ambacho hakina CCM ndani mwake kuanzia kuundwa, kuna kipi ambacho kuanzia kuundwa kwake hakuna misingi ya IMF, International Monetary Fund. Njoo tuambie hapa. Utakuja utatueleza kwa evidence. Utakapodanganya hatutoona tabu kukufukuza, hatutoona tabu kabisa kukufukuza. Danganya hatutoona tabu kumfukuza. Otherwise adeclare kwamba nilidanganya, naomba mnibatize. Lakini hapa kuzunguka zunguka na kupakana, kwa sababu hatufahamiani. Kama hatufahamiani, mimi wewe unanipenda Suleimani wa nini? Yaani unanipenda Suleimani kwa sababu naongea hapa kwamba unasema ngoja niwe mfuasi wa Suleimani. No, hapa hatujaja kufind viewers. Kuna mtu nimsikia anasema simkumbuki, si niliona viewers wanashuka na nini na nini na nini. No, acha washuke, kwa sababu hata mimi nakumbuka kati naanza kupanda walikuwa wako 40 wakafika mpaka 160. Lakini hapa hatujaja kutafuta viewers. Yaani hapa hatujaja kutafuta viewers. Na kama unaona ulimfollow mtu na unahisi pengine kwa kumfollow kwako ndio tatizo, nenda kamuunfollow. Tutasubiria mpaka tena Mungu atakavyotubariki, tutapata tena followers wa kutosha ambao hawana mlengo wote, tutapandisha tena live. Lakini hapa ndio sehemu ambako neno lisilogoshiwa litasemwa. Kwa hiyo kama unakuja hapa, wewe jiandae tu, hakuna shida. Tukilipata faili lako hapa tutalisema. Na Suleiman ukija hapa ukisema nilisikia, nilisikia, hapa tuishi kwa habari za kusikia, tutakwambia tuambie ulisikia nini. Na ndio maana hata kuna muda nilimuuliza hosti, uliona video ya Jeje akiwa yuko kwenye kambi ya jeshi? Ndio, hapana? Ndio. Hosti, uliwasiliana na Jeje? Ndio, hapana? Ndio. Muliongea ulichokisema jana? Ndio, hapana? Ndio. Atasema ile video atakuja atasema, atatoa evidence ili nyie ambao mpo kwa watu ambao mnahisi mpo sehemu salama, hatujawataka huku mje. Sisi hapa tufanye movement ya kukusanya watu. No, baki huko huko, ila ujue kwamba C6 anakudanganya, unayemwamini anakudanganya.
Au kama ni wakina nani walikuwepo, wakina Malcolm tangu mwanzoni, hao walikuwa wanaaminika, waliwadanganya. Kwa hiyo tutasema hapa vyote. Tutasema hapa vyote. Kama kuna mtu alituma hela atapanda hapa, atasema mimi kwa ushahidi wangu nilituma pesa. Atasema hapa. Hapa kama unaona kwamba hii movement ni money alone, unasema kabisa kila mtu ashinde mechi zake. Hapa sio live ya kusema mimi nataka niungane na fighter ndio tutoke. Mimi natakiwa nitafute watu wangu ninaowaona kwa macho sehemu nilipo, kwa sababu ni low risk. Kusema saizi mimi nianze kumtafuta fighter, kama fighter ana mlengo mwingine siwezi kumjua kwa sababu eti hapa anaongea kwa hisia. Hapana. Kwa fighter naye atatafuta huko alipo. Tafuta unayemuona kwa macho yako. Unatoka nyumbani kwako mpaka unafika kazini, na unatoka kazini mpaka unafika nyumbani, kuna hatua zaidi ya 5 unapitia. Huwezi kusema humo moto, huwezi kukutana na watu ambao unaweza ukawatrace na kugundua huyu naweza nikaenda naye au huyu naweza nikaachana naye. Kwa tafuta hapo ulipo. Hii sio live ya kusema tutasubiri siku moja Vladimir aungane na Suleiman ndio tufanye kitu. Vladimir mimi anijui, na ninasisitiza mimi niogope, na mimi nasisitiza mimi nitamuogopa Vladimir, Jahazi, Fighter, Hambo, Serene, Komando na kwa heshima. Na kila mmoja atafute anaowaona. That is movement. Ndio maana Juno alisema, na nimekuwa hata nikisema hicho kitu siku zote, umeweza kuanza hata na mtaani kwako? No, mwenyekiti wa serikali ya mtaa humjui? Namjua. Saa hizi saa 6 usiku, niambie hapo nyuma kwenu ukichoma dumu la petroli nani atakuona? Hakuna. Lakini when it comes kwenye vitu vya kudanganywa ndo tunaona vinanoga kama pipi, kwa sababu uongo unanogaga kama pipi, na watu wengi atutrace dot. Kwa hiyo ni rahisi sana kudanganywa. Sasa hapa tutasema, tukishasema ni maamuzi yako wewe, ukubali au ukatae. Sisi hatukubembelezi wala hatukulazimishi, but take it at your own risk. Lakini ukweli tutakuwa tumeusema na wa kutushuhudia ni Mungu peke yake, kwamba kweli tumekisema kile kilichotupaswa kusema. Ukija hapo ukiambiwa kwamba achana na habari za rumors, kwamba umesikia fulani kafirwa na hakuna official documentation wala waliomfira hawajatoa video hata ya kiuno chake, ndio habari watu ambao wanapenda kuisikia, watakaa kuisikia kwa masikio yote mawili. Lakini ukija kwangu mimi nitajiuliza maswali mengi sana mpaka nipate evidence. Ukija mimi ukaniambia meli imekutwa na madawa kulevya ya Abduli, niambie meli imekutwa madawa kulevya inatoka Tanzania au inatoka sijui Zanzibar, nitakuwa. Lakini ukija ukiniambia meli iliyoshikwa ni ya Abduli, yani those are personal interest. Hapana, Abduli namchukia, CCM naichukia, Samia namchukia, lakini siwezi kwenda katika mlengo wa kudanganywa ili mradi tu niwe na mhemko. Hapana. Ukija hapa ukisema kwamba fulani amechangisha, tujie na evidence kwamba alichangisha akachukua pasenti fulani, tutakusikiliza. Na tutakapo mention kuna mashahidi wako hapa hapa. Maana yake akibisha kama yuko hapa chini tutamwambia panda ili tuzungumze hapa. Hatoweza kupanda. Na tumekuwa tukikaribisha hivyo tangu jana. Kama unahisi unaonewa, njoo hapa panda. Imekuwa ni uongo, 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 lakini kwa sababu watu wanapenda kusikia uongo ndio wanaoenda nao. Leo ukimsema mtu fulani kwamba huyu anawadanganya na ndio brand yao, habari zako zimeishia hapo hapo. Kwa hiyo tutaenda kwenye hii live hivyo. Hii live ni ya hivyo, ni ya hivyo. Na Mr. Fighter usije ukamuona hapa anapiga nondo au Suleimani, ukamkuta sehemu Mr. Fighter anaitwa Bolo, Suleimani anazungumzia kipochi manyoya, ukasema sikutarajia hawa watu wataongea hivi. Hata mimi pia ni mwanadamu, kuna muda nafanya mapenzi, navua nguo na bakiwa uchi. Hata mimi pia ni mwanadamu, kuna muda ninaota pubic hair. Hata mimi pia, na kuna muda ninanunua viwembe au mashine ninanyoa. Kwa hiyo usije ukaniona mimi Suleimani ukafikiri pengine naenda kuoga na suti, na mimi kuna muda navua nguo na bakiwa uchi. Usije ukamuona Rais Samia ukafikiri pengine kuna muda analala na nguo, aidha akilala na night dressing au analala uchi, akienda bafuni anavua nguo. Kwa hiyo inategemeana umenikuta muktadha upi. Kuna wakati nahitaji, kuna wakati nahitaji kumingo na jamii, kwa sababu tunaishi maisha ya upweke, tunaishi maisha ya trauma. Mtu umeumizwa, Moyoni una matatizo mengi, ndugu zako wameuliwa, ndugu zako unaona wamekamatwa, wamebakwa, wamefilwa. Kuna wakati unahitaji kucheka na jamii, kwa sababu hatuna jamii kwenye kijiwe cha kahawa. Jamii yetu ndio hii ya TikTok. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kuishi maisha mengine, lakini when it comes to truth utaniona katika sura nyingine. Tunaishi hivyo na tumekuwa tukiishi hivyo. Kwa hiyo usitake kumshepu mtu, usitake kusema kwamba huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Usituletee tu rumors, wala usituletee huyu katukanana na yule, huyu katukanana na yule. Njoo hapa, ongea fact, mtaje mtu unayehisi alihujumu kwa evidence. Ukimtaja mtu aliyehujumu kwa evidence, hapo hapo juu utabaki na evidence utazitolea hapo hapo, tutakuelewa. Na kama ulikuwa umetoka sehemu ambako hawataki wakuona ukimtaja mtu, na uhakika hutorudi tena na hiyo sehemu bila kublokiwa. Kwa hiyo hapa uje tu na evidence. Nje hapo sisi matusi umetukana na nini, wala we are not our concern. Wewe hapa chini tukana tu, fanya kile ambacho unaweza kufanya, unahisi kinakufurahisha moyo wako, lakini tunajua unaongea habari za kujifurahisha na hata mimi ukiniambia nina sauti mbaya, hizo ni habari za kujifurahisha, lakini reality ni kwamba ninachokiongea kimesikika. Kwa hiyo habari za kujifurahisha hazituhusu, habari za uhalisia ndicho kitu ambacho kinatuhusu. Otherwise, kuliko kupoteza muda, kuliko kufanya chochote kile, ni afadhali twende tukale miogo tukalale. Itatusaidia sana kupunguza gharama nyingine za uhai na maisha ya kawaida. Kwa mimi ya kwangu ni hayo. Ikiwa chama cha siasa kitasemwa, ikiwa mtu binafsi atasemwa, na ninapenda kutolea mfano, yani atasemwa kuanzia host. Hapa ndio live pekee ambao host anaweza akasemwa na sikufanye kitu, ndio live hii. Nenda kwenye hizo live nyingine ambazo host yasemwi, hizo sisi hatuna mlengo nazo. Sisi tunasafisha kwa sababu tunawapenda, hata na wao tunajua wako kwenye movement hii na tunapenda kama mtu yeyote ataweza kuichukua hii nchi haraka kwa mapinduzi aichukue, kwa sababu kadri tunavyozidi kuchelewa sisi wengine tuna